Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Hii ni Mbengo TV. Nimekutana na MC wa taifa baada ya muda mrefu kutokuonana, hatimaye leo tumekutana.
Yeah.
Mzee, inakuaje?
Bwana poa kabisa.
Maisha yanaendaje?
Maisha mazuri.
Uko safi?
Tupo, niko poa kabisa.
Ha?
Yeah, kabisa.
Sawa, MC bwana, mimi ni mtu ambaye naifuatilia sana page yako ya Instagram na watu wamekuwa wakicomment vitu vingi kwa kutokana na kile ambacho unakifanya. Watu wamekuwa wakidoubt MC mara hii amekuwa mtumishi wa Mungu. Hii imekaaje? Ama MC anataka kupiga hela ama ni vipi?
No, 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 no. Unajua kuwa mtumishi wa Mungu ni maisha, ni maisha, yani ni kama siasa, yani ni maisha, ni kitu ambacho mara zote yani unajikuta unafanya. Na mimi kabla hata sijawa maarufu nilikuwa pia mtumishi wa Mungu, lakini sikuwa na posti mara kwa mara. Umeona, sikuwa na posti kama ambavyo current sasa hivi nafanya, au na kusaidia watu na kuendesha maombi na maombezi, kuwa na watu ambao niko nao kwenye magrupu. So sio kwamba kuna kitu nimekiona, lakini ndivyo nilivyo, yani ndivyo nilivyo na ndivyo nilivyokuwa. Na hata watu wengi hawajui, lakini hata kabla sijatoka Dodoma kuja Dar es Salaam na kuamua kuwa I mean kuja kwenye kufanya mambo ya comedy, nilikuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa kabisa kule Dodoma. So sio naanza kujifunza, yani I've been there na nimekuwa nahubiri, nafundisha. Ukiangalia watu wote ambao nimesoma nao Dodoma Sekondari watakwambia nimekuwa kiongozi wa UKWATA, nimekuwa nikiombea watu na nikifundisha since O level, A level, nimekuwa pia kiongozi wa UKWATA, lakini pia hata nilivyorudi kwenda kuwa mwalimu, yani nilivyosema bwana nakuwa mwalimu, nilienda kufundisha kwenye shule moja inaitwa DCT Jubilee High School. Na marehemu askofu aliyefariki wa Anglikana alinirudisha pale kwa sababu tu aliona mimi ninaweza kufundisha vizuri somo la Bible knowledge. Yani nilikuwa the best. Mimi ndio mtu ambaye nilifaulu vizuri sana somo la Biblia kuliko mtu yoyote kwenye kanisa la Anglikana kwa Dodoma on that time. So nilirudi kuja kufundisha watu. Kwa hata nilivyoanza kufundisha shuleni pale Jubilee High School, na kwenyewe nilikuwa mwalimu na mkuu wa department ya Bible knowledge. So nimefundisha mambo ya Biblia kwa form 1 na form 6 na 11. So mambo ya Mungu na Biblia na hayo maisha, yani ndivyo nilivyokuwa.
Unayaishi ni ya kawaida. Yaani upo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo
Sema tu kwenye kutoa sikuwa na nini. So lakini nafikiri sasa uko umefika wakati wake, yani umefika wakati wake ambao uko fresh. So this time bado naendelea na mambo yote. Yani sio kwamba bwana nimeingia kwenye yale kwa sio MC tena au sifanyi comedy tena. No, comedy bado ipo, UMC bado upo, lakini tu nimejitokeza sana kwenye kusaidia watu, kwenye kujitokeza kwenye mambo ya love campaign, kuonyesha watu wengine upendo na kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu. Yeah. So
sawa, unajua kipindi ambacho MC Pilipili anaibuka na kuwa mkubwa zaidi, alipata mwanamke ambaye kiukweli binafsi ulikuwa unampenda sana na mambo alikuwa mengi sana mtandaoni. Mwisho wa siku kukawa kuna maneno mengi sana, lakini zile propaganda, yale ule utashi wa MC Pilipili wa kumposti mke wake na kumsifia, sasa hivi umepungua bwana. Tatizo liko wapi? Au baada ya kuwa mtumishi?
no, si matukio. Yale matukio. Na kipindi kile nilikuwa na post, ukiangalia ni post sana, tulikuwa tunaelekea kwenye harusi, kwenye siku ya harusi, kwenye honeymoon. Yes, sasa hivi tupo kwenye maisha. Yaani tupo kwenye maisha ya kila siku. So mostly yeah. So vitu vingi ambavyo vinagombania page pia. Kwa hiyo naweza nikapost, sababu inatoka ni post kuhusu mambo yangu ya UMC, ni post mambo yangu ya comedy, ni post mambo ya huduma, ni post mambo ya matangazo ya watu. So na vitu vingi, lakini bado niko poa, alafu tuko naye fresh na maisha ya ndoa mara nyingi, yani maisha ya ndoa yale ya ndani, yani your love life sometimes have to be secret ili usitoe nafasi kwa watu wengine kuweza kuku attack. So mimi niko naye poa, na ndio maana hata alivyopata ujauzito kuona nimeposti, na hata sasa hivi ambavyo tupo, yani huwezi kuona na post most of the time, lakini tuko pamoja, tuko fresh, tuko poa. Sasa hivi ni mama Elfina, mimi baba Elfina, najua kabisa natoka hivi, niko na mtoto, narudi na mtoto nacheza, yani mtoto tukisha kwa fresh. Sasa hivi nikitoka nyumbani najua mtoto anakulilia, mama anabaki. So yani tuko fresh, maisha yameshaanza ya.
MC Pilipili, MC wa taifa, ni MC ambaye alikuwa na gari kali, kauli ambayo mwenyewe ulikuwa unapenda kuitumia.
MC ambaye anamiliki gari kali sana BMW kutoka kwa MC wa taifa.
BMW, yeah. Yes.
Sasa hapa juzi kati, amini siku ya juzi, msanii wa kizazi kipya ambaye sasa hivi ni watu wengi wanamzungumzia kwamba ni namba moja kwa maana ya Diamond Platnumz, licha ya kukosa tuzo ya BET nchini Marekani, lakini amekuja na zawadi, lakini hiyo zawadi ambayo amekuja nayo watu wengi wamekuwa wakimhataki sana. Hivi unafikiri MC Pilipili una maoni gani kuhusiana na mimi binafsi? Kwanza gari linaitwaje lile? Hii mpya hii.
I mpya hii.
Gari la Diamond linaitwaje?
Gari la Diamond ile. Cadillac, si Cadillac yale ya mwanzo yale. Hii Rolls Royce.
Nini? Rozi.
Wanasema kwa Tanzania ili iwe rahisi, sema tu Rolls Royce.
Rozi Rozi.
Kama unavuta Rolls ya kwa Rolls Royce. Ya iko fresh, iko poa ya.
Watu wanamwataka wanasema gari used.
No, mimi niko upande wa Diamond. Yaani mimi niko upande wa Diamond kabisa. Yaani kwenye kusema kwamba ipo nani, ipo used, mimi nafikiri iwe used, isiwe used ni ya kwake.
Na ndo kanunua.
Yes, yeah. Hamna mtu ambaye hajawahi kutumia kitu ambacho kiko used.
MC, namalizia kwa sababu una haraka. Kuna watu ambao huwa wanapenda kuhataki watu kabla ya jambo, kwa maana ya kwamba wakati Diamond anatamani kununua gari aina hii ambayo amenunua sasa hivi, kuna watu ambao walishaahidi kwamba mimi nitatembea bila nguo kama akinunua. Ameshanunua. Unafikiri hawa watu ni watu wa namna gani? Yaani kumtazamia mtu kwamba hawezi kufanikiwa, wewe unafikiri ni watu wa namna gani?
Mimi nafikiri au ni sehemu ya maisha. Unajua ni sehemu ya maisha. Ukiwa unaishi hauna watu ambao ni haters, hauna watu ambao wanakuambia maneno mabaya, hautaweza kufika mbali. Kwa hivyo ni nafasi nzuri sana ya kutowasikiliza. Lakini watu wa namna hiyo tuseme wapo. Hata mwimbaji mmoja alisema nahitaji marafiki, lakini ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui. So maadui ambao wanasema wanakuambia hichi huwezi kufanya, hichi huwezi kufanya, you need them a lot, kwa sababu usipokuwa na hao unaweza ukafikiri umefika tayari, lakini unapokuambia hichi huwezi unafanya kitu kingine. Kwa hiyo mimi nafurahi sana alivyoingiza hichi, amesema analeta Bentley, analeta gari inaitwa Lamborghini. Yeah, mimi niko vizuri sana upande wa Diamond.
Upande wa Diamond.
Kwa hivyo alete tu hayo magari, lakini ajue mimi moja kati ya gari ambalo nilipo kwenye ndoto zangu ni V8.
Yaani wewe hata iweje uko upande wake?
Sasa nilikuwa naomba Diamond wakati anapata magari mengine, ile V8 anipe.
Akupatie.
Anipe ile. Na Diamond ni mtu ana moyo mzuri kwa kweli.
Kwa sababu yapo mengi.
Yaani Diamond ni mtu ana moyo mzuri, amepigania vijana wengi, amefanikisha ndoto za vijana wengi. Mimi nimwambie ndoto yangu ni kuwa na ile V8. Sasa hivi ana gari kama 5. Naomba zikija zile mbili, mimi naomba ile V8 moja anipatie.
Mkae kikao mwanzo.
Yeah, anipatie.
Mzungumze kiutu uzima.
Kabisa. Kuna hii ambayo anaendesha au ile aliyokuwa anaendesha Tanasha. Tanasha si amesharudi kwao. Sasa na ile niliona kwenye ule msafara ipo.
Karudi kwa.
Sasa haina mtu wa kuiendesha.
Upatiwe wewe.
Naam.
Kuna mtu kama Baba Levo anaililia ile. Baba Levo mwenyewe anaililia ile.
Kwa Diamond Isa alipo anaweza kumpa Baba Levo na akanipa na mimi.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa mzee, mimi niseme shukrani sana kwa time yako.
Bwana nashukuru sana.
Bana, shukrani sana wewe mtazamaji wa Mbengo TV. Mimi jina langu ni KMZ Wanda, tulikuwa na MC wa taifa MC Pilipili. Usisahau kushow love na sisi, subscribe channel yetu, like, share na comment. Usisahau kunifollow page yangu Instagram, mimi naitwa KMZ Wanda. Yeah.